Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Yeremia sura ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 10. Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua, kabla hujazaliwa mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nami nikajibu, Ah Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema kwa kuwa bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao, na yote nitakayo kuamuru utayasema. Wewe usiwaogope watu hao, niko pamoja nawe kukulinda. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kisha Mwenyezi Mungu akaunyosha mkono wake, akagusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza, mamlaka ya kujenga na ya kupanda. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mada yetu ya leo inanipa nguvu. Naomba pia ikupe nguvu na wewe. Usijidharau, usione wewe uko mdogo, usione wewe hufai. Inatakana ukafanye kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ako na mpango na wewe. Mungu yuko na mpango na wewe. Mungu yuko na mpango na wewe. Umebeba kusudi la Mungu. Umebeba kusudi la Mungu. Uko na divine purpose. Kwamba kuna kazi fulani, kuna huduma fulani ambayo Mungu anataka kumfanyia. Na kwa sababu Mungu anakutuma, mwenyewe atakupa uwezesho.
Atakujalia ile neema ambayo unahitaji ili uweze kubeba ujumbe wake, ili uweze kuhubiri. Mwenyewe atakuwezesha. Kwa hivyo tusiwe na visababu za kupeana za kutufanya tusifanye kazi ya Mungu. Hakuna, hakuna. Hatuna sababu za kutufanya tusifanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu lazima ikaendelee katika mikono yetu. Mungu alituumba na akatuumba na hiyo sababu. Kwa hivyo wana Padre Pio wote ambao tunasikiliza somo, hatuna sababu ya kukataa kazi ya Mungu. Mungu ametuita tofauti. Vile mzazi unaita mtoto wako, unajua nataka kumtuma aoshe sahani, nataka kumtuma aniletee kitu fulani huko kwa bedroom. Hivyo ndivyo Mungu anatuita kututuma na sababu. Anatuita kututuma na sababu fulani. Kwa hivyo Mungu asikose mtu wa kutuma kwa sababu tumeweka excuse. Watu usinitume mimi, oh mimi niko hivi. Hapana. Hata kabla Mungu hajakutuma alijua udhaifu wako. Kwa hivyo tusisumbukane unamuelezea ati oh mimi niko na udhaifu siwezi ongea sifanye nini. Mungu anajua. Angalia wakina Mose. Oh mimi sijui kuongea vizuri, nitakupa kusaidia kuongea. Wakina Yona wanaenda kando, rudi. Rudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu leo anazungumza na kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua. Alikujulia wapi? Hiyo inamaanisha kweli Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Alikujua. Ndio maana nimesema Mungu ako na mpango na maisha yako. Wewe umebeba a divine purpose. Umebeba kusudi la Mungu. Umebeba kusudi la Mungu. Umebeba kusudi la Mungu.
Kabla hujachukuliwa mimba nilikujua. Kabla hujazaliwa mimi nilikuweka wakfu. Kuwekwa wakfu ni kuwa set apart kwa kazi fulani. Mungu amekuset apart kwa sababu ya kazi fulani. Ndio maana amekuweka wakfu. Ndio maana amekuweka wakfu. Ndio maana nimewaambia kwamba umebeba kusudi la Mungu. Umebeba kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halitapotea ndani yako. Kusudi la Mungu halitapotea ndani yako. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nabii ni nani? Anayetangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Anayetembea kwenye mwanga. Unapotembea kwenye mwanga na kuonyesha na kudirect watu kwa Kristo, unakuwa nabii. Unakuwa nabii. Kwa hivyo Mungu amekuteua wewe kama mwana Padre Pio uwe nabii, ukatangaze mambo yake makuu na ukaleta watu kwake. Kwa hivyo sisi wote tuko na ile jukumu la kuleta watu kwa Kristo, la kufanya watu wakuje kwa Kristo. Mungu amekuteua uwe nabii. Kupitia sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya ubatizo ina kuingiza kwa ofisi tatu ya kuhani, nabii na mfalme. Siku ya leo Kristo anaongelea juu ya nabii. Kuwa nabii wake Mwenyezi Mungu. Ukatangaze neno lake Mwenyezi Mungu kwa watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukatangaze neno lake Mwenyezi Mungu kwa watu wengi. Mungu amekuteua kuwa nabii.
Mungu amekuingiza kwa ofisi kubwa ya unabii. Amekuteua. Ndio nimesema Mungu ako na mpango na wewe, divine purpose juu ya maisha yako. Kwa hivyo usitoroke. Nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema kwa kuwa bado ningali kijana. Tunapoitwa kwenye huduma zake Mwenyezi Mungu, watu wengi wanaanza kupeana vijisababu za kuwafanya wasiingie katika huduma ya Mungu. Leo unasema mimi bado ningali kijana. Yaani unataka kusema sina experience, sina uzoefu ya hii mambo ya Mungu, watu hawatanisikiliza. Ndio maana unasema mimi ningali kijana. Mungu ambaye amekuteua, Mungu ambaye amekuita, anajua kwamba wewe ungali kijana. Kwa hivyo wewe itika, nenda kamtumikie Mwenyezi Mungu. Kubali, nenda ukafanye kazi yake Mwenyezi Mungu. Acha kusema mimi ningali kijana. Sijui kusema. Ya kusema Mungu atakupea. Ya kusema Mungu atafanya nini? Atakupea. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao, na yote nitakayo kuamuru utayasema. Hakuna kupembelezana na kazi ya Mungu. Unapoitwa na kutumwa, ni lazima uitekeleze. Ni lazima uitekeleze, ni lazima uifanye. Kwa hivyo excuse yako ya kusema mimi ningali kijana, mimi ningali mdogo, ama excuse zingine zenye unataka kutumia ati mimi nataka kuwa tu mshiriki, sitaki uongozi, hiyo sahau. Mungu anataka watu wamfanyie kazi na amekuteua wewe. Amekuteua wewe. Amekuteua wewe, kafanya. Na utakwenda kwa watu wote.
Mungu anapokutuma kwenye huduma, utakwenda kwa watu wote. Hautachagua ati sita, usinitume kwa hawa, nataka unitume tu kwa hawa. Hutachagua. Utaenda kwa watu wote na utatangaza yale ambayo yote ambayo Mungu atakuambia uyaseme. Kuna wakati mwingine unatumwa kwenye huduma fulani, tuseme uende uongee na watu wa umri mkubwa. Unasikia mtu anasema nitaanzaje? Hakuna cha nitaanzaje. Wewe nenda. Wewe nenda. Wewe nenda na Mungu mwenyewe atakuanzishia na utakamilisha. Kwa hivyo wana Padre Pio, usiwe na ujumbe umepewa unanyamazia, unasema nitaanzaje? Wewe enda ukaanze vile uliambiwa ujumbe ikafika. Maana huo ujumbe usipofika ni wewe utalaumiwa. Huo ujumbe usipofika, Mungu atakuuliza wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atauliza wewe. Nilikutuma kwa watu wangu lakini hukuenda. Nikuambia ufanye hivi na hivi lakini hukufanya. Wewe usiwaogope watu hao, niko pamoja nawe kukulinda. Father, hawa watu wanaweza nipiga, hawa watu hawaniangalii vizuri. Mungu amesema usiogope, nenda. Yeye yuko pamoja na wewe. Yeye yuko pamoja na wewe. Atakusaidia na atakutoa kwenye hiyo hali. Atakutoa kwenye hiyo hali. Usiogope, nenda. Kwa hivyo utume tofauti ambao tunatumwa kufanya, wana Padre Pio, tusiogope watu, nenda. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Na Mungu anapokuwa pamoja na sisi hivyo, anatufungulia njia. Anatubariki. Anatupa amani na neema nyingi. Usiogope. Mungu atakulinda. Niko pamoja nawe kukulinda. Sasa anapokutuma, anajua unahitaji nini? Ulinzi. Usiogope, mwenyewe atakulinda.
Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kisha Mwenyezi Mungu akaunyosha mkono wake akagusa kinywa changu akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Sasa ulikuwa unasema sijui kuongea, sijui kusema, umepewa maneno. Mungu amekuwekea maneno kinywani mwako. Nenda ukayaongee. Nenda ukayaongee. Nimeyatia maneno yangu kinywani mwako, nenda ukayaongee. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Pia mamlaka umewekewa kwenye mikono yako juu ya mataifa na falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia kung'oa, ni kuna vitu zimepandwa. Unaposikia kubomoa, kuna vitu zimejengwa. Kwamba uko na mamlaka ya kung'oa chochote ambacho kimepandwa katika maisha ya watu, maisha yako, kule kwenye mnaishi, kwenye jumuiya, wapi, uko na mamlaka ya kung'oa. Itoe na kubomoa, haribu. Haribu kabisa vitu ambazo zimejengwa katika maisha ya watu, zinafanya watu hawakae vizuri. Wamepanda uchawi, wamepanda nguvu za giza, wamepanda vitu vichafu. Umepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kuving'oa na kubomoa. Mamlaka ya kuharibu na kuangamiza. Mamlaka ya kujenga na ya kupanda. Ukishaharibu hizo vitu za giza, vitu vichafu zimeondoka, pia sasa umepewa mamlaka ya kujenga na kupanda na kuweka mambo mazuri. Naomba unapotafakari kuhusu somo la leo, Mungu na akakupea kipaji ya kung'oa, ya kuharibu vitu za giza. Mungu akupe gift. Ile gift ambayo unahitaji katika maisha yako. Hii gift ya kung'oa, ya kubomoa. Tuweze kung'oa, tuweze kubomoa vitu zote mbaya ili tukae vizuri, tukae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo, tuweze kukaa vizuri. Naomba Mungu kwa vile mwenyewe alituweka wakfu na kututeua toka kitambo, mwenyewe atubariki, mwenyewe atufungulie njia na atuweke vizuri, na tuking'oa na kuharibu vitu vibaya, Mungu atulinde tusifanye chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kunena mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka na kwa yote ambayo umezidi kutenda katika maisha yetu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia na damu takatifu Yesu juu ya maisha yetu. Nikisimama kinyume na mabaya. Nikisimama kinyume na vitu ambazo zimepandwa katika maisha yetu, katika watoto wetu, katika mashule, mahali ambapo tunaishi, tunazing'oa zote in the mighty name of Jesus.
Kwamba hazina mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Mavitu ambazo zimejengwa katika maisha yetu kwa nia ya kututesa, kwa nia ya kutuangamiza, zikatuachilie katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikanena mema. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukiondoa mabaya, tembea ukiondoa giza. Mavitu ambazo watu wameweka katika maisha yetu, wamejenga katika maisha yetu, vile Mungu umetuteua na kutuweka, ulituteua na kutuweka wakfu. Tunasimama kinyume na mabaya yote, tunasimama kinyume na hizo mavitu zote, madude zote tunaziondoa in the mighty name of Jesus. Vitu ambazo zimefunga maisha yetu, kwamba maisha ya watoto wako ikwame, wasiendelee mbele kimwili, kiroho, kimaendeleo, kila kitu. Tunakataa zote katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba Mungu, tunapanda baraka, tunapanda mema, tunajenga mambo mazuri katika maisha yetu, tunajenga mambo mazuri katika familia zetu. Mungu tutetee na ututetee kabisa. Usikubali tuteseke mahali popote. Usikubali tuumie, tufungulie njia. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Mungu pia kutana na mahitaji ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Watu ambao wanasikiliza hili somo wako na mahitaji tofauti ya kimwili na kiroho. Naomba Mungu uweze kujibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea kwa Kristo. Tuombee Mungu anapotuita katika huduma yake, tusiogope. Na pia Mungu atutumie kwa kiwango kikubwa kukomboa taifa lake. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo ili tuendelee kupata ushindi na baraka katika maisha yetu. Mungu, simama na kila mmoja wetu na ututetee. Damu yako ikatupiganie. Napoenda kuwabariki, na baraka ya Mungu ikanene mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.